Bwana, sasa hivi kuna habari fulani ambazo zinaenea sana kuhusiana na huyu dada. Nadhani itakuwa umeweza kupatana naye ama utakuwa umekutana naye katika social media zote, iwe TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, kote basi habari zake ndio zina trend huyu. Huyu dada anajulikana kama vile Margaret na anatokea maeneo ya Murang'a. Murang'a ni sehemu moja kule upande wa Kenya, lakini sasa hivi hayuko Kenya bwana. Unajua yuko wapi? Bwana, yuko maeneo ya Vietnam. Vietnam kama unavyowajua ni wakatili kwenye movie, basi hata pia yani ni wakatili kwenye masinema yao, basi hata pia live bwana ni wakatili sana, sababu kuna kitendo fulani ambacho wanakwenda kumfanyia huyu dada ambaye anajulikana kama vile Margaret, na kitendo hicho sio sahihi. Nitakwenda kueleza ni kitendo gani, lakini kabla sija kueleza mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani na updates kamili, yani vitu vyote vinavyotokea basi tunazidi kukuletea katika channel hii ya Umbea Media TV. Cha msingi tu usahau kusubscribe wala usahau kucomment, kushare kwa marafiki zako ili nao waweze kuzipata habari moto moto na habari kalikali kutokea channel ya Umbea Media TV kama ambavyo nimekueleza. Sasa mtazamaji, tusipoteze muda, twende kwenye hoja yenyewe. Ni kuwa huyu dada bwana anasemekana alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya maeneo ya Vietnam. Sasa hivi kitendo hichi kimetokea baada ya yeye kushikwa na bagi ambalo limejaa madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya mtazamaji, si bangi wala sio miraa wala si pombe. Inajulikana kama vile cocaine, yale madawa ambayo unanusa alafu yani kama unachizika chizika hivi. Nadhani nyote mtakuwa mnajua madawa ya kulevya vile ambavyo yako, lakini kama huyajui basi nitakwenda kukuwekea picha ili na wewe ukaweze kuyaona madawa ya kulevya vile ambavyo yanafanana. Sasa twende nikupeleke kwenye hoja kama ambavyo nimekueleza. Huyu dada baada ya kupatikana na lile bagi akapewa adhabu ya kinyongo. Unajua mtazamaji, kuna nchi zingine ukishikwa tu na makosa ya kusafirisha madawa kulevya basi adhabu yake huwa unahukumiwa kunyongwa. Nchi hizo ni kama vile China, huko Vietnam, maeneo ya Scotland, yani Mexico, yani vitu hivi huwa ukishikwa navyo basi unahukumiwa kunyongwa. Sasa na nchi zingine za Afrika bado hawajaruhusu sheria hii, na pia Amerika hawajaruhusu sheria hii, ndio sasa wanajadili, wanataka kuipitisha, lakini Vietnam tayari sheria hii iko. Ndio maana dada wetu anayejulikana kama vile Margaret amenaswa na atakwenda kunyongwa leo, ambao leo ni Jumapili kwa muda wa saa 2:30 jioni. Huyu dada atakwenda kunyongwa pale.